Maelekezo yangu kama mwenyekiti wa kamati, kwanza mkurugenzi, kamati ile tunaivunja kuanzia leo hii tulivyopita hapa. Tunaivunja kwa sababu sio msaada kwa wananchi. Tunaivunja, mrudi mtengeneze kamati nzuri. Hiyo si hata ile NAFCO kama mnakumbuka, ile hii kuvunja hivyo kamati, mkatengeneza kamati na kamati ile ikafanya vizuri. Mimi sipendi, najua nyinyi ni wapiga kura wangu mtanisamee, lakini kwenye fedha za umma mimi sina utani. Sina utani kabisa. Nachosema kamati hiyo imevunja, isijishughulishe na shughuli yoyote mheshimiwa diwani tena kwenye hili jengo. Tunaomba kamati ije itengenezwe nyingine mpya na muone na afisa elimu kama ulivyofanya afisa elimu sekondari, tusitaniane, kama ulivyofanya Lepuruko lazima uifanye. Fedha hizo zote ni za serikali. Hawezi sema sijui ni TASAF sijui ni nini. Fedha ni serikali. Muimoniti kazi ya hii fedha hizi ziweze kumaliza hii jengo, hata ikibakia angalau iwekwe vitanda huku ndani. Lakini mkienda kwa mfumo huo ya wizi wizi huo ambao mimi nimesema ni wizi kwa sababu huwezi nunua mawe shilingi 160,000 hapa mawe unayokota chini. Hiyo mimi sitaki. Kama mtanihukumu kwa hilo ni hukumuni, lakini hilo mimi sipendi. Kwa hiyo mkurugenzi, kamati ivunjwe, ije iundwe kamati nyingine na ishirikishe walimu ili jengo hili likamilike. Jamani, hizi fedha ni za walipa kodi wa nchi wote, zaidi ya milioni karibu 70. Wote tumedunduliza huku, ndio sababu leo unaona tunapata hizi fedha hapa. Kwa hiyo mimi niseme kwa hatua iliyofanyika kazi ni nzuri, lakini matumizi ni makubwa kwenye mawe, kwenye kokoto, kwenye nondo. Hayo matumizi ni makubwa. Kwa hiyo kamati mtanisamee, mkurugenzi kaeni chini, muunde kamati nyingine nzuri itakayosimamia hizi fedha ili tufikie mahali tunaona. Lakini sambamba na hilo mkurugenzi, lazima uite hiyo invoice. Uite hiyo invoice, uone huyo mzabuni aliyopewa hiyo kazi kuifanya. Haiwezekani hata siku moja kununua kokoto wananchi pale 220,000, kukota mawe hapo. Kana hiyo invoice iangalie pale ambapo tumechukulia hela serikali, arudishe. Arudishe. Huwezi kuniambia mimi namuuliza mwenyekiti hapa ananiambia tulikubaliana 90,000, lakini kwenye karatasi kwenye taarifa yenu huku mmeniandikia 160,000. Kwa hiyo lazima mkurugenzi uiite hiyo, uipitie, uione na usilipe kabla hujajiridhisha. Uzuri mmoja, wewe ndio unalipa. Usilipe kabla hujajiridhisha na hizo fedha. Je, ni halali? Kama sio halali, mpe ya halali, rudisha zingine zije zifanye kazi za umma hapa. Hiyo hatuna utani naye kabisa.
Kwa hili mwenyekiti, kuna kila sababu ya kutazamwa kurekebishwa hiyo kamati. Na sisi kama kamati tunashauri ile kamati walimu sasa wapokee jahazi waendeshe na kushirikiana na TASAF kuhakikisha kwamba mradi umekaa vizuri. Kwa sababu kwa mchanganuo huo wa haraka haraka ambao umeutaja, kuna mambo mengi ambayo tayari yanaonekana. Kwa sababu nikiangalia hata katika eneo hili sasa, mwenyekiti, pale naona kama kuna kokoto. Sasa sijajua gharama ya kutoa pale kuleta hapa ni kiasi gani. 220,000 kutoka pale. Sasa mimi nafikiri jamani, tuwe na huruma na mama. Mama Samia anajitahidi sana kutupa hela kwa kupitia miradi mbalimbali. Sasa na sisi tusiwe waharibifu wa kwamba tunashindwa kuchangia nguvu zetu na akili zetu kusimamia miradi ile.
Hii kokoto inagongwa pale iuzwe laki, yani ingesombwa tu hata na ndoo jamani. Inagongwa pale hamna, haichukui, sio zaidi, haifiki kilomita 1, mita 200. Alafu nauza 220,000. Kwa kweli kamati ni ya kuitazamwa upya mwenyekiti. Alafu sasa kwa sababu walimu wapo hapa, mwalimu tumkabidhi hii kazi atusaidie kuisimamia kwa sababu ana uzoefu na force account kwa bei hizi haina tafsiri ya force account. Pale sekondari Lepurko tumekusanya mawe wakati mwingine kukusanya 40,000 mpaka 60. Pale bwawa la Lepurko linalojengwa na Wizara ya Maji mawe shilingi 60,000 inakusanywa na kuna umbali kuliko hapa. Haya mawe jamani, kufika hizo bei hapana. Hatutakamilisha hili jengo. Kwa hiyo mimi nashauri mwenyekiti, kwa sababu walimu wapo, wa chip in watusaidie kusimamia hili jengo.
Kwa jinsi tunavyoangalia sasa, jinsi kiwango ambao imefika milioni karibu almost 40, naona kuna hatari huko mbele kwamba milioni 40 zimekatika faster tukiwa katika level ya msingi, wakati bado sehemu iliyobaki ni kubwa sana. Kwa labda tuombe tu kwamba basi kama alivyoshauri waheshimiwa wenzangu kwamba walimu wawe sehemu ya hii kazi ili angalau tuweze kuokoa sehemu iliyobaki, maana kwa kweli hela nyingi zimeshatumika tayari.
TASAF wana mwongozo wao wa usimamizi wa miradi yao, lakini tukiongeza mwalimu mkuu akawepo kwenye kamati ya ujenzi, mwalimu mwingine kwenye kamati ya manunuzi, mwingine kwenye mapokezi ya vifaa, Naamini haitakuwa na shida. Lakini pia tutakagua hizi nyaraka ili tuhakikishe kwamba, lakini pia tutawahoji ile kamati ambayo ilikuwepo awali, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati kwamba walikubaliana 90,000, kwa nini sasa walikuja kufikia kulipa kwa 120,000 na 60. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea na tutaleta taarifa baada ya kukamilisha.